Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi uweze kubonyeza maandishi mekundu chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo kiukweli mara nyingi kama napenda kujiuliza hivi kwa sauti kubwa, alafu mwisho wa siku nakosa majibu yale ambayo yanastahili mimi pia kuweza kukupa, kwa sababu ni kitu fulani hivi ambacho kinasikitisha sana. Before sijaendelea, ni kwamba tu niseme mambo vipi, nahisi pia kwamba uko poa, si ndivyo? Lakini pia unazidi kujienjoy na maisha kwako eh? Bwana, kuna habari ambayo kidogo nimeiona mara mbili mbili alafu ikanisikitisha. Ukichukua ile habari plus picha ambazo zimeweza kuvuja, lakini pia video ambazo zipo, lakini design kama watu hivi wametishiwa tu kwamba wakiziachia zile zitaleta matatizo makubwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hivi kwa mtu na msanii kama vile Amber Rutty tunamweka katika kundi gani la binadamu? Kwa sababu ukiangalia kwa mambo anayofanya na the way jinsi ambavyo status yake ilivyo, ni vitu viwili kabisa ambavyo vinakuonyesha dhahiri bin shairi tu ya kwamba kuna kitu kama vile hakiendi sawa. Na vile vile pia kwa watu wengi ambao wameweza kuona hili kama imetushtusha sana hivi, kwa sababu ni jambo fulani hivi ambalo haliko poa sana. Nimeweza kuona video pamoja na clip za Amber Rutty kuweza kumuonyesha kwamba katika hali fulani hivi ya utupu. Nakumbuka kwamba kipindi fulani ambacho kimepita ilikuwa ni kama hivi mwaka jana, I think mwezi wa 11, ziliweza kuvuja video chafu sana zinazomhusu Amber Rutty, na mwisho wa siku kama akakosa kabisa mtu wa kuweza kumwekea dhamana, kila mmoja kama akaweza hivi kumpotezea, lakini naweza kumuita mchungaji labda wa dunia hivi kwa zile kiki ambazo pia anazozifanya mchungaji Mashimo, kama akaweza kumsaidia katika hilo, na vile vile kama akaweza kumaliza ile ambayo ilikuwa inazidi kumwandama. Lakini sasa katika imekwenda kwenda, mwisho wa siku tena wamekuja tena kuvujisha picha nyingine chafu sana ambazo kiukweli hazifai kabisa kwa matumizi ya binadamu, hasa kuweza pia kuonyeshwa katika vyombo hivi vya habari, kwa sababu sio kwamba zinatia sana aibu. Umeona bana? Kwa mwisho wa siku kama tukajiuliza maswali mengi, alafu mwisho wa siku kama majibu tukawa vile vile pia hatuna. Yeye pamoja na mpenzi wake Abubakar waliweza kuposti video nyingine kama akiwa kitandani katika masuala ya faragha, lakini pia mwisho wa siku kama wanafanya zile michezo ya kupetipetiana hivi, wanamshika maziwa na ishu nyingine pia kama hizo, yaani vitu fulani hivi ambavyo kiukweli vilikuwa yani havijakaa vizuri yani kabisa, yani vilikuwa vivutii na ukakasi kakasi fulani hivi. So kama ikawa hivyo, nakumbuka sio kwamba kipindi kile ambacho ilivyotokea kama kila mmoja aliweza kukereka, so kwa wananchi, lakini vile vile pia so kwa viongozi wakubwa wa serikali, kufuatia kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kama akaweza kutoa wito hivi aweze kuripoti na kufika pale ofisini kwake. Lakini kama hii hapa hivi imekuja kuvaa sura nyingine mpya kabisa, kuweza tu kuonyesha kwamba hichi ambacho kimeweza kufanyika ni kitu fulani hivi ambacho kinatia sana huruma na vile vile pia kinasikitisha kwa namna moja ama nyingine, kuweza tu kuona kwamba kafanya hicho alichokifanya, ndio sijakataa, lakini mwisho wa siku amerudia kitu kile kile. Ukiangalia mtu kama dada yetu Wema Sepetu, baada ya picha zake zile kuweza kuvuja na zile video clip fulani, kama alijutia sana hivi pale watu kesi yake ilivyoweza kuisha, na kusema tu kwamba hata kaa arudie tena kufanya kituko kama kile ambacho ameweza kukifanya, na vile vile pia anahitaji kupata break fulani ya kuweza kutulia ili kuweza kutuliza akili yake, kwa sababu kama hakuwa sawa kabisa vile vile akaonyesha. Lakini Amber Rutty naye vile vile kama pia tulimuona katoka kama alijutia jutia fulani hivi katika namna moja ama nyingine, na akaweza pia kusingizia kwamba ni simu ya kwake kama ilipotea na zile video kama zikaweza kuvuja, lakini at the same time amerudia kitendo kile kile kuweza kuposti picha zile. Kitu ambacho kinafanyika ni wito kutoka kwa jeshi la polisi kuweza kumwadhibisha, kwa sababu tunaambiwa kwamba hii sasa hivi ni kubwa hata kuliko ile ambayo ilotokea kipindi kile, na kila mtu ambaye kama waandishi wa habari hivi kama wanatishiana hivi kwamba mimi naziachia hizi video, mimi naziachia hizi video, hadi tamko limetolewa kwamba kwa yoyote ambaye atakayeziachia atachukuliwa hatua kubwa sana za kisheria, mbali tu ya kwamba tubakie kuona hizo picha ambazo pia zinazidi kuenea katika mitandao mingi sana ya kijamii. Wewe ungekuwa kama ndo kiongozi hivi wa jeshi la polisi, Mtu kama huyu Amber Rutty ungempa adhabu gani? Kwa sababu kama kero hivi, yani mara ya kwanza imetokea kasameheka, mara ya pili tena imeweza kutokea tena, hata mwaka mmoja haujaweza pia kutimia. Yaani design kama siwezi kucheka hivi kwa sababu tu ya kwamba inasikitisha. Just drop your comment hapo chini, alafu pia uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi we subscribe tu ili tuweze kwenda sambamba. Hapo chini ya video kwako button nyekundu iliandikwa subscribe, ibofye mara moja, itakupa kengele, kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja tena wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. What's my name? What's my name? African Ruben Kenny, Kenny the Conscious, pia the king of social network as well as social media, au sio? Kama tuna mengi sana, sema sio kwamba amani nyingi sana kwako. One more time, I'm saying out here. Bye.